Hamjambo.
Makaburi ya William Samoei Ruto yafichuliwa upya.
Hamjambo tena.
Noma sana. Whoever still believe in Ruto should be vaccinated with ujinga vaccine. Ruto can't do any development even if he dies in power. A good leader always visible through his words and action for just a year. Yani huyu ametuambia ni noma sana, na yeyote yule ambaye anaamini bado ya kwamba bana Ruto ataleta maendeleo, basi anapaswa adungwe chanjo ama aekwe vaccine ambayo itakuwa ni vaccine ya ujinga. Na hivyo basi akaongezea akasema Ruto hawezi leta maendeleo yoyote kabisa hata endapo atakufa kwenye uongozi. Na akasisitiza kumalizia kusema kiongozi yeyote yule, a good leader always visible through his words, yani kiongozi yeyote yule anaonekana kwa matendo yake na yale ambayo yayaongea, yani yale ambayo yayaongea yanaangaliwa na yale matendo ambayo yayafuata ama ambayo yayafanya. Asebana, kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Morara Kebaso. Morara Kebaso ndo amekuja kwenye light sahihi, ambao watu wengi sahihi wa Kenya wanasema huyu jamaa bana sahihi anafaa apewe ulinzi wa hali ya juu sana.
Ibeno campus of KMTC. And I just want to show it to you. My cameraman, kuja karibu. Nataka msome hapo chini. His Excellency Honorable William Samoei Ruto. Yeah? This was launched in 2018. Yeah. Ililaunchiwa 2018. This is the status of the building. According to Nyaribari Chache CDF, it was supposed to cost around 36 million. According to them, they only allocated 2 million, which I highly doubt. Though I was reading a report for 2022 and we are in 2024, but the initial cost was 36 million. Ndio hii imestall sasa. Ndio hii imesimama. And this is as we continue to join JSS teachers who have been lied to, who are told that 18.7 billion has been set aside for JSS teachers to be hired permanently, who continue to suffer. Mwalimu wa agriculture na ambao afunzwe hesabu, yani it's a problem. And that is what I'm telling you, these lies na uongo zilianza kitambo. As you can see, ni kitu ya 2018. Na hii hata si national government project.
So guys, anaitwa Morara Kebaso, mfichua makaburi ya Excellence William Samoei Ruto, the President of Republic of Kenya.
So I don't even know why Deputy President was launching this. These are CDF.
Sasa bana, huyu jamaa baada ya kuongea hizi vitu juzi alikuwa kwenye Citizen Live Television pale ambapo alikiri ya kwamba President William Ruto alimpigia simu na kumwambia bwana Morara, na kuomba uingie kwenye broad based government yangu na nitakupa cheo fulani ambacho kitakufanya ufanye kazi na sisi. Lakini kulingana na Morara mwenyewe yasema alikataa hiyo nafasi. Hivyo basi wale wandani wa rais wakawa wanamkashifu na kusema ya kwamba hakuna mtu yoyote aliyekupigia simu, wacha kuongea uongo na acha kujigamba. Na Morara akaja tena kujibu kwenye mtandao wa X na kusema hivi: I am not going to follow the footsteps of those leaders who used to record the president or put him on loudspeaker to prevent ama to prove the point. I don't think a good manners. For the reason I will not focus on proving whether or not it happened or not. Isaac Mwaura knows it happened. Isaac Mwaura huyu ni mtu ambaye ni kama kijana wa mkono wa William Ruto, na wakaongeza akasema William Ruto knows it happened. End of story. Let us focus kutengua mahali ametenga. Yani let us focus kutengua pale mahali alipotenga, kwa sababu tunajua ni rais wetu yule, tumetenga milioni 1, tumetenga milioni 10, tumetenga bilioni 5, mtu akutenga, mtu akutenga, kutenga, kutenga. So kulingana na Morara anasema tunataka kutengua pale mahali alipotenga. Akaongezea kusema hivi: The call is not of any importance in the fight of the good governance and an end of corruption. Let us not divert the conversation. The nation knows who is liar between me and William Ruto. Reckless focus forward we march. Yani alikuwa anasema ya kwamba nchi nzima inajua wazi kabisa kati ya Morara Kebaso na President William Samoei Ruto ni nani ambaye ni muongo au ni nani mwenye ahadi za uongo. Sasa kiukweli Kabisa namwonea huruma huyu jamaa kwa sababu tunamjua yule rais ambaye tuko nayo. Once akikuona umetoa kichwa unataka kupata famosity, kile kitendo atachokufanyia ama ile adabu atakayokufanyia Mwenyezi Mungu peke yake ndio yajua. Na yeye mwenyewe alijitokeza na kusema, mimi siogopi kifo tena, kwa sababu hata wale walioaga waliaga kwa ajili ya kututetea sisi, so mimi sitakuwa muoga wa kuaga, ili na mimi pia niweze kutetea watoto wangu na ndugu zangu na watu walionizunguka. Maneno mazito sana na maneno yenye nguvu sana na maneno ya ukweli sana, lakini maskini ukijiangalia kwamba uko na family inakutegemea Sorry, Mr. Morara, kiukweli da tutakuhurumia, na mimi nitasema ya kwamba just cool down, kwa sababu serikali ni serikali, we cannot do anything. Ukiangalia the government that we have at the moment imeungana na ile ambayo ilikuwa ni government ambayo ilikuwa tunasadiki ya kwamba by 2027 itakuja itamtoa kwenye uongozi, lakini sasa ile government ambayo ilikuwa inaongozwa na Raila Amolo Odinga ambao ndio tunajua itakuja itachukua nafasi ili isimpe chance tena huyu ya kurudi kwenye serikali. Hiyo ndio government pamoja na watu wake wameungana pamoja na kusema ya kwamba Ruto tosha. That means ya kwamba automatically Ruto atarudi tena kwenye serikali yetu hata endapo hiyo term yake ya kuwa kiongozi itaisha, kwa sababu ninajua watu wengi sana, wengine wanasema mimi sahii sirudi zangu Kenya. Wale ambao wako nje ya Kenya wanasema mimi sirudi zangu Kenya mpaka Rais Ruto atoke kwenye uongozi ndio nitarudi zangu Kenya. Lakini sasa nikwambie ama nikuhakikishie ya kwamba itakubidi na kukulazimu wewe ambaye umesema hutaki kurudi Kenya mpaka Ruto atoke, uishi kwenye unaishi kwa miaka 10 ndo ili uweze kurudi Kenya, kwa sababu Ruto hatoki tena mpaka miaka 10 iishe. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.